Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Lodwar, watu wa Turkana, mimi niliamua nikasema hatutaki siasa ya kugawanya wananchi, hatutaki siasa ya kugawanya watu, hatuna biashara na ukabila, hatuna biashara na watu ya kugawanya watu, ati nyinyi ni wa upande hii, nyinyi ni wa upande ile. Hata nikatengeneza serikali mpya ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Turkana, tulifanya makosa kuunganisha Kenya? Tulifanya makosa kutengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Ati kuna watu wamekasirika ati kwa sababu nimepatia huyu Beatrice, huyu wa school ati akuwe waziri. Iko makosa hapo? Kuna makosa? Kuna makosa? Niendelee kuunganisha Wakenya ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Wale wanasema tuendelee kuunganisha Wakenya, nione kwa mkono. Tuko pamoja jameni? So we want to unite the people of Kenya because in unity we have the strength to drive through our challenges as a nation. In unity we can forge together to change the destiny of our nation. Tumekubaliana jameni? Mimi nawaomba munikubalie niunganishe Wakenya jameni, ndio tuweze kufanya kazi pamoja, tujenge barabara, tuweke maji, tuunganishe ya kwamba kuna stima, tuhakikishe ya kwamba kuna mambo ya afya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Lodwar, sawa sawa, na watu wa Turkana, sasa tuko na mfumo mpya ya afya ya Universal Health Coverage ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi, hata yule ambaye hana uwezo, anaweza kwenda hospitali na akatibiwa. Mimi nawaomba kila mmoja wenu mjisajili. Mahali entry ni kila mmoja wenu uweze kujisajili kama mwanachama wa Social Health Authority, ndio tuhakikisha kwamba tunakupangia mambo yako ya afya. Watu wa Turkana, tunaelewana? Na tumekubaliana na county governments wote ya kwamba tutashirikiana pamoja ndio tupange kazi ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? So mjipange hapo, tuko pamoja. Nimefurahi kufika hapa Lodwar, na mimi naona vile mumekaa, mimi nataka nipangane na nyinyi. Tumeelewana? Naelewa ya kwamba hapa Lodwar tuko na matatizo ya stima, inafanyiwa rationing, saa zingine inapotea na kuna matatizo kiasi, na niliwaeleza ya kwamba njia ya kutatua hiyo tatizo ni kuunganisha Lodwar na national grid. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo mpango tumekamilisha, na sasa kandarasi tumetoa, na sasa tutaanza kujenga transmission line kuunganisha hii Lodwar yenu. Tayari tumeweka pesa milioni 900 ya kujenga hiyo line ya kuja mpaka hapa Lodwar. Looking to the future, I am proud to announce that the government of Kenya has embarked on the development of the Kenya Home of Humanity and Home of Human Origins Museum and Science Park, a transformative project that will be established at Namoratunga in Kalokol as a world-class center for scientific research, cultural tourism, and ecotourism. I did promise when I was here last year, na niliwaeleza ya kwamba mwaka uliopita ya kwamba nitatengeneza jopo maalum ambayo itashughulika na jambo hili, na March mwaka huu 2004, I appointed a presidential task force to work on this aspect to make sure that we harness the great potential of the Home of Humanity here in Turkana County and make sure that we establish a science park for research, for innovation, and for tourism here in Turkana County. Scientific discoveries such as the Turkana Boy and the world's oldest stone tools have solidified Kenya's global credentials As the first home of modern human beings. When completed, the museum and science park will celebrate these milestones, enable visitors to travel back in time to explore the origins of humanity and experience early technology. Turkana County is rich, not only in historic and geographic wonders, but it also abounds with unique wildlife, UNESCO listed sites, as well as the vast Lake Turkana Basin. The project will catalyze complementary investments to enhance infrastructure, diversify tourism, and position the region as a hub for research, nature enthusiasts, and adventurers alike. This festival has become a central event which goes a long way to position Turkana as a top destination for cultural tourism and northern Kenya as a vast territory of abundant investment potential. Through Tobong'u Lore, local and international visitors come here and come here while coming home to celebrate the wonders of magical Kenya with us, raising the region's profile on the global tourism map. Beyond celebrating our heritage, the festival fulfills the aspirations of many by creating various opportunities and delivering invaluable benefits to the local economy. I appreciate the consideration given by the organizers to artisans who have found a platform to display traditional material culture and market handcrafted products that reflect the exquisite craftsmanship that Turkana is famous for. I have been through the different displays here of art and craft that speak to a great people with a great destiny. Their work enriches the festival and sustains livelihoods, bridging tradition with commerce and connecting enterprising Kenyans with visitors from near and far. Consequently, these artisans serve as our cultural ambassadors, deepening global connections with the Turkana heritage. This festival also serves to reaffirm our commitment to the preservation of the Turkana heritage and indeed all indigenous culture as our legacy to future generations. And in so doing, it enables us live up to our national cultural policy and align with international frameworks, including UNESCO 2003 Convention for the Safeguarding of Intangible Cultural Heritage and the 2005 Convention on the Promotion of Cultural Diversity. These institutions and instruments are brought to life by the traditions, performances, art, craft, and stories we celebrate here today. Culture, ladies and gentlemen, is not static. Rather, it is a living, creative, and dynamic expression of a society's values and a society's aspirations. The UNESCO frameworks highlight the need to protect traditions passed through generations and promote creativity in a globalized world. Tobong'u Lore embodies these principles, uniting cultural expression with global connectivity to create economic opportunities and ensure that traditions thrive for years to come. Nilisema ya kwamba muliniuliza charter ya Turkana University. Si ni kweli? Mimi nataka niwaeleze hivi. Niliamuru Commission for University Education waweze kupanga vile tutapatiana charter ya Turkana University. Na kulikuwa na mambo, there are some facilities ambayo lazima ijengwe, kwa sababu mimi nilisema hatuwezi kutumia njia ya mkato. We cannot use a shortcut to give Turkana University a charter. We must make sure that all the facilities that befit a university must be established In Turkana University, so that when we give them a charter, it is a charter that has